Tunaendelea na simulizi yetu ya Jini Shamimu. Tuliishia pale Shamimu amegundua kuwa Chazi pamoja na Zawadi wameenda kwa mganga, hivyo akawa amemsukuma Joziwe kuondoka. Basi tunaendelea sehemu ya 4 ya Jini Shamimu. Tunarudi huku tunamuona Chazi na Zawadi. Ni kweli kumbe alikuwa ameenda kwa mganga. Basi mganga aliwakaribisha na kufika pale na kuangazia matatizo. Mganga aliwaambia kila kitu ambacho kinaendelea kati ya Joziwe na yule Jini Shamimu. Mara sauti za ajabu zikasikika. Jini Shamimu alikuwa anacheka sana kwani tayari ameshafika maeneo hayo. Basi mara ghafla akatokea yule Jini Shamimu. Chazi na Zawadi walikimbia sana. Mganga ndipo alipoanza kupambana na yule jini. Walipambana, walipambana, walipambana sana. Jini alionekana kuishiwa nguvu na kupotea. Lakini wakati huo mganga alimwambia Zawadi kuwa jioni waje na waelekee baharini moja kwa moja. Ndipo tunapoona hapa mganga pamoja na Zawadi wakiwa wanaelekea baharini, huku mganga akiwa na mbwembwe za kwake kama unavyojua waganga. Basi alifika hapa na kumwambia asimame. Alianza kumzunguka na kumzunguka na kumzunguka huku akiimba nyimbo mbalimbali. Basi baada ya kufika pale alimwambia, humu ndipo majini yanapokaa. Majini mazuri, mabaya, machafu, yote yanakaa humu. Leo tutamuita Shamimu, wala usijali kabisa mtoto wangu. Kila kitu kitakuwa sana, mambo yote yataenda vizuri. Basi alikubali na kuitikia ndio. Mganga alianza mbwembwe zake za kuweza kuhakikisha kwa jini Shamimu leo anamkamata. Alimuita huko baharini, njoo Shamimu, njoo Shamimu, njoo Shamimu, huku akimwaga dawa. Njoo Shamimu, njoo Shamimu. Mara pa ghafla aise, Shamimu ametokea kweli. Huyu hapa. Jini Shamimu alionekana kuishiwa nguvu na kuweza kuja taratibu taratibu, huku akimwimbia risasi yelela, risasi yelela, kongoro kongoro mama, risasi yelela, kongoro nguruma nguruma, panda mbio mbio baba, uganga wa zambe, kongoro nguruma, haya Shamimu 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 Shamimu, njoo njoo, huku akicheka sana huku akicheka sana alimuita. Zawadi alibaki kushangaa sana, haamini anachokiona. Kumbe jini linaishi baharini. Aisee, aliogopa sana akihisi kwamba litamfanya kitu kibaya, lakini mganga alimwambia wala usijali kabisa. Risasi yelela, risasi yelela, kongoro kongoro mama, risasi yelela. Basi huku Zawadi akionekana kutetemeka zaidi na zaidi na zaidi, maana alikuwa anaogopa sana, anahisi anaweza kufanywa kitu kibaya. Lakini mganga alimtuliza, alimwambia wala usijali, hawezi akafanya chochote. Mganga alimwambia Shamimu, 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 na kuamuru kuanzia leo uingie kwenye hii chupa. Shamimu alimwangalia mganga kwa hasira sana. Alimwambia na kuamuru kuanzia leo uingie katika hii chupa. Shwa, akampulizia sijui kitu gani. Mara Shamimu akapotea. Pap. Baada ya kupotea akaanza kumuita Shamimu na kuingiza kwenye hii chupa, kuanzia leo utakaa humu na humu ndio makazi yako. Acha kuwa unasumbua binadamu. Acha kabisa kuwa unasumbua binadamu. Basi Shamimu kweli mara aliingia kwenye ile chupa. Aliingia kwenye ile chupa. Baada ya mganga kuhakikisha Shamimu ameingia kwenye chupa, basi alifunika na kumgeukia Zawadi na kumwambia, unaiona hii chupa, unatakiwa ukahifadhi sehemu salama sana. Isitokee hata mtu yoyote kukuona au kufika maeneo hayo na kuifungua hii chupa. Ni hatari sana. Alimsihi zaidi na zaidi na zaidi na kumwambia, hii chupa kama unavyoiona haitakiwi mtu yoyote aione. Na wewe nakukabidhi hii chupa, nenda ukaihifadhi, kaifiche sehemu ambayo unaijua wewe. Yaani hakikisha hakuna mtu ambaye anaweza kaiona hii chupa. Sijui umenielewa? Na wewe usije ukajaribu hata kuifunua hata siku moja. Sijui umenielewa? Mganga anaendelea kumpa maelekezo jinsi ya kufanya ili kumnusuru mume wake. Basi Jini Shamimu akawa amemkamata kwa staili hiyo na kuweza kumhifadhi kwenye ile chupa. Kwa hiyo nafikiri sasa Joziwe atakuwa salama pamoja na Zawadi haya. Baada ya siku kadhaa hivi kupita, basi tunamuona Zawadi huyu hapa. Anaenda wapi? Sijajua anakoelekea, lakini ngoja tuangalie anaenda wapi. Basi Zawadi alikuwa anaangaza huku na kule pasipo kuona kitu chochote. Alisogea moja kwa moja, alifika sehemu na kuanza kufukua. Anafukua nini hapa? Wakati anafukua mara aisee, Mungu wangu, kumbe anaifukua ile chupa. Aisee, na ukumbuke aliambiwa kabisa kwamba ile chupa hatakiwi mtu yote kuiona. Sasa anaifukua kuipeleka wapi? Na kama alihifadhi hapa. Basi tunamuona Shamimu bado yuko kwenye ile chupa anaendelea kutapatapa na kuhangaika. Zawadi alichukua ile chupa vizuri, tapata maswali ya kujiuliza, hii chupa anataka kuipeleka wapi? Na aliambiwa kabisa kuwa hataki kuona mtu yoyote hii chupa. Basi yule dada alijaribu kuichukua ile chupa vizuri na kuhifadhi. Tunaona geti zuri na nyumba ya kifahari. Basi tunamwona Joziwe akiwa ndani ametulia huku akinywa bia, akiwa na mawazo na kujiuliza Shamimu ameenda wapi. Kadhaa hivi hamuoni wala hajui yuko wapi wala taarifa zake. Joziwe alibaki kuchanganyikiwa na kujiuliza maswali mengi sana. Umeenda wapi Shamimu? Huku akiwa ameelewa na kujiuliza, Shamimu, Shamimu, uko wapi? Siku zote hizo mimi nipo, nimekutafuta, nahangaika, lakini sikuoni.
Umeenda wapi Shamimu? Aliendelea kujiuliza maswali mengi sana. Aliendelea kujiuliza maswali mengi sana. Ndipo alipokumbuka ni siku moja alikuwa na Shamimu, wanaongea mambo yao ya kimahusiano, mapenzi. Kweli walionyesha kupendana na Shamimu alimpenda kwa dhati kabisa yani, na kumsaidia kila alichokuwa anakihitaji Joziwe. Joziwe kweli maisha yake yalibadilika na akawa mazuri. Na yeye pia hakuwa na budi ya kumpenda Jini Shamimu kwani alimbadilisha maisha yake. Akiwa bado anawaza na kutafakari na kufikiria mambo mengi ambayo Shamimu kamfanyia, mara ghafla mlango unafunguliwa. Nani? Ni Zawadi. Nani? Ni Zawadi. Kaja kufanya nini tena hapa kwa Joziwe? Alafu tunamuona akiwa ameshikilia ile chupa. Ase, anataka kumuonesha Joziwe au vipi? Basi mtu angalie. Zawadi alikuja moja kwa moja paka kwa Joziwe na kufika na kukaa na kumwambia, mpenzi wangu, umekuwa hivi siku hizi? Akamwambia, wewe niache, Shamimu amenikimbia wala sijui wapi alipo. Haya maisha yote unayoiona, haya maisha mazuri nini, nimepewa na Shamimu. Kwa hiyo nampenda sana. Wewe cha kufanya hapa tu rudi ulikotoka, maana hata mimi sikuhitaji. Ukikaa humu Shamimu akija atakufanya kitu kibaya. Tena mimi nakuomba kabisa Zawadi, mimi sio kwamba sikupendi, nakupenda sana, lakini nimeshajiingiza kwenye matatizo, sina uwezo wote wa kufanya. Kama nikisema niishi na wewe utakuja kupata kitu kibaya sana ambacho mimi mwenyewe sitaki kukutokea. Haki ya Mungu mimi nakwambia, naomba uondoke. Zawadi alimwambia, hapana mpenzi wangu Joziwe, mimi tayari nimeshaweka haya mambo sawa na kila kitu kiko sawa kabisa. Joziwe alishangaa, kila kitu kiko sawa unamaanisha nini? Akamwambia, mimi nilifanya mpango na kuhakikisha kila kitu na kusaidia na kukutoa kwenye matatizo ulionayo. Si unaona Jini Shamimu huyu hapa. Jini Shamimu ni naye tena nimemhifadhi kwenye chupa. Huwezi amini kabisa, hawezi akatoka kwenye hii chupa. Joziwe alishangaa, kwenye chupa? Hem tuone. Basi ndio anafungua ile chupa, ndio anaitoa ile chupa na kuona. Joziwe alishangaa sana, haamini machoni mwake. Hivi ni kweli Shamimu? Jamani, jamani, jamani. Huyu si ni Shamimu? Wewe umemwekaje huyu? Umemwekaje huyu Shamimu jamani? Alishangaa sana, tena sana. Basi Joziwe aliongea mambo mengi sana. Ni mida ya usiku sasa imeingia. Joziwe tunamwona yuko baa na washikaji zake wanajaribu kupata kilaji, huku akifurahia na kufurahia na kufurahia na kufurahia zaidi. Kwani anahisi ameshatoka kabisa kwenye mitego ya Jini Shamimu. Kwani anahisi ameshatoka kwenye mikono ya Jini Shamimu. Hivyo basi alikuwa anafurahia na wanawake huko baani nini, anafurahia anafurahia. Huko nyumbani tunamuona Zawadi akiendelea kumsubiria Joziwe akiwa na mawazo ameenda wapi na kufikiria, je, yule jini atakuwa amemchukua tena au vipi? Alizunguka huku na huku na huku huku akiangalia saa na kujaribu kujifikiria zaidi. Alijaribu kupiga simu, simu wala haipatikani kabisa. Aliwaza na kufikiria nini tatizo. Basi panapambazuka anaonekana Joziwe yupo bafuni anaoga. Anaonekana alirudi jana usiku. Anatoka na kumkuta mpenzi wake Zawadi akiwa amejilaza hapo kitandani. Alimwambia mambo vipi, akamwambia poa, uko poa? Mimi niko poa, najisikia fresh, najisikia fresh. Naendelea kujiangalia angalia kwenye kabati pale na kufungua kwa ajili ya kuchukua nguo ili aweze kuvaa. Wakati anafungua mlango hivi mara kuna kitu kama kikamlika hivi na kuumiza macho. Kuangalia vizuri ni ile chupa. Basi ndio alipeleka mkono kuchukua ile chupa na kuiangalia. Wakati anaiangalia ile chupa, kwa Mungu wangu, sijui itakuwaje, na tayari jamaa ameshavunja chupa na tayari jini ameshatoka. Sasa jini atakuwa na hasira za hatari sana. Je, atafanya nini Joziwe na vipi kuhusu usalama wa Zawadi na Chazi? Nakukaribisha pia kutazama sehemu ya 5, nafikiri itakuwa ni episode ya mwisho kabisa. Karibu sana.